Jaji Mkuu David Maraga anaondoka ofisini baada ya miaka 4 ya mkwaruzano na Rais Uhuru Kenyatta sawa na viongozi wengine serikalini. Mwanahabari wetu Musa Sala anatujuza karata za kisiasa zilizokumba uongozi wa Maraga.
Muhula wake kama jaji mkuu unakamilika kesho Jumatatu, ikiwa siku yake ya mwisho ofisini. David Kenani Maraga anaondoka baada ya miaka 4 ya mkwaruzano na wengi serikalini na hasa Rais Uhuru Kenyatta.
Your Excellency, you know I have respect for you as our president and I have told you that. You also know that I have for a long time now unsuccessfully sought an appointment to discuss this issue with you, leaving me with no option but to raise the matter through this public statement.
Maraga aliongoza jopo la kwanza la majaji barani Afrika kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa rais aliye madarakani. Maraga alichukua hatamu kama jaji mkuu wa pili chini ya katiba ya sasa tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka 2016 kufuatia kujiuzulu kwa mtangulizi wake Daktari Willy Mutunga mwezi Julai mwaka huo. Lakini mwaka mmoja baadaye, uchaguzi wa mwaka 2017 uliowahusisha Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kama wagombea wakuu ulimpa mtihani wa kwanza uongozi wa Maraga, uchaguzi ambao Maraga aliongoza kuubatilisha baada ya Odinga kupinga matokeo. Kutokana na hili, Maraga amekuwa akilalamikia kukandamizwa kwa uhuru wa mahakama na hasa bajeti ya idara hiyo ilipopunguzwa. Lingine likiwa Rais Kenyatta kudinda kuwaidhinisha majaji 41 wa idara ya mahakama.
This failure to appoint the 41 judges is clear, I mean, clear interference with the independence of the judiciary, with the result that backlogs in our courts have continued to soar. It is on record that the president threatened to revisit, and the following financial year, we saw a reduction of the development vote of the judiciary budget from 2.1 billion to a paltry 50 million.
Na mara tu Wakenya walipodhani kuwa Maraga angestaafu kimya, Maraga alirudi kwa kishindo, mara hii akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kulivunja bunge kwa kukosa kufikia sheria ya jinsia thuluthi moja. Lakini uwezo wake wa kusema fikra zake ulimpa marafiki na maadui sawa. Na kabla ya kustaafu kwake Jumatatu hii, Maraga ni miongoni mwa wanaopinga mchakato wa BBI na hasa suala la kubuniwa kwa tume ya kuchunguza utendakazi wa mahakama. Maraga sasa akitarajiwa kukabidhi kazi kwa naibu wake Philomena Mwilu, ingawa kuna kesi mahakamani kutilia shaka maadili ya Mwilu. Miongoni mwa wanaokisiwa kuwa mbioni kumrithi Maraga ni rais wa mahakama ya rufaa William Ouko na mwanasheria mkuu wa zamani Githu Muigai aliyejiuzulu mwezi Januari mwaka 2019, ijapokuwa mwanasheria huyo ametupilia mbali fununu za kutaka kumrithi Maraga. Mwingine ni jaji wa mahakama ya upeo Njoki Ndung'u. Musa Salah, TV47, Nairobi.